Naam, ebana mambo vipi? Karibu tena kwenye 7 Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe ni vyema ukasubscribe, lakini usisahau kutani on notification kwa maana kugusa hiyo alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka, lakini kubwa zaidi unaweza kushare pia video hii na wengine, itakuwa unyama sana. Mimi nikushukuru sana, karibu tena kwenye familia ya 7 Media. Ebana, siku ya leo mchana kupitia akaunti ya Instagram ya mwanamuziki ambaye anafahamika kama GIGY Money aliweza kuingia Insta Live, lakini mwisho wa siku akawa anajibu maswali ya mashabiki zake kile ambacho wanamuuliza. So kila mtu ambaye alikuwa akimuuliza GIGY Money alikuwa anajibu. So watu wakawa wamemuuliza pia kuhusu ukaribu wake yeye na msanii mwenzake pia ambaye walikuwa karibu sana ambaye anafahamika kama Amber Lulu. Akajibu kwamba yeye na Amber Lulu hawana ushikaji. So kukutana mara kwa mara kama zamani sasa hivi imekuwa haipo. So wanakutana tu mara kadhaa, lakini ule ushikaji kama wa zamani GIGY Money anasema haupo tena. Lakini pia kuna mtu alimuuliza vipi kuhusu yeye na Diamond. Hapo sasa ndio moto ukaanzia hapo. Kama tunavyomjua GIGY Money, moja kati ya watu ambao ukimchokoza au ukiingia kwenye 18 zake lazima akuzingue. So GIGY Money akaanza kutoa maneno machafu sana kuhusu Diamond Platnumz, mwisho siku ikapelekea kuanza kumtukana. Lakini pia kuna mdau mwingine akaja kumgusia kuhusu yeye na Zuchu. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kimemkera sana GIGY Money, akaanza kuwatolea maneno machafu kwa sababu last time tuliona namna ambavyo GIGY Money alimtukana Zuchu pamoja na Diamond, lakini mwisho wa siku ilipelekea wawili hao hapa kutaka kwenda kumfungulia kesi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku GIGY Money akaja akaomba msamaha kupitia watu wake wa karibu, lakini wakamaliza. Lakini sasa hiki ambacho amekifanya siku ya leo kimeleta taharuki kubwa kwenye mitandao na watu wengi wameshangaa hii inakuwaje. Kuna mdau akaenda mbali zaidi na kusema inawezekana Gigy labda umeelewa. Hey, bana, ukawa moto mwingine, akaanza kumtukana pia. Kwa hiyo ukiangalia hata namna ile Insta Live jinsi alivyokuwa anafanya, unaweza ukaona kabisa namna ambavyo mtu huyu anaonekana hayuko sawa. Sasa kupitia hiki ambacho amekifanya Chawa Promax, Baba Levo ameingilia kati hiki ambacho amekifanya GIGY Money na kusema kwamba kesho GIGY Money inabidi alipoti kituo cha polisi Oysterbay ajisalimishe mwenyewe. Anasema yeye kama chawa wa Diamond Platnumz, anasema hawezi kukubali kuona bosi wake Diamond Platnumz anadhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii na mpumbavu au mpuuzi mmoja kama GIGY Money. So ni kitu ambacho kimemkera sana Baba Levo na ameamua kwenda kufungulia kesi hiki ambacho kinaendelea. Anasema kwamba lazima atamfikisha sehemu mbaya. Na ukiangalia namna ambavyo GIGY Money na Baba Levo tangu zamani bwana wao ni chui na paka, hawapatani hata kidogo. Kwa hiyo kwenye hili ambalo limetokea, Baba Levo anasema ameingia sehemu ambapo hapaingiliki. Kwa hiyo mwaka huu atamuonyesha kama amezoea kuwatukana hao wengine, hapa alipoingia ni sio sehemu sahihi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kati ya wawili hao. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho amekisema Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram. Mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kuturn on notification. Hii itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.